Shukran sana mtazamaji wa Global TV Online kwa kuendelea kuitazama Global TV. Inauma sana. Mtoto Japhet mwenye umri wa miaka 4 ambaye hivi karibuni alifanyiwa unyama wa kulipuliwa na mafuta ya taa na mwanamke mmoja ambaye jina lake halikuweza kupatikana mara moja, mkazi wa Isenye mkoani Mara, amefariki dunia. Tukio la mtoto huyo kumwagiwa mafuta ya taa na kulipuliwa na moto liliripotiwa Machi 1 mwaka huu na gazeti la Amani. Japhet alipata majeraha mbalimbali ya moto mwilini yaliyomsababisha alazwe katika hospitali ya Bugando mkoani Mwanza, lakini bahati mbaya mwishoni mwa wiki iliyopita alifariki dunia wakati alipokuwa akiendelea na matibabu. Akizungumza na gazeti la Risasi, mtetezi wa jamii inayoishi kwenye mazingira magumu, Flora Nitetee, ambaye ndiye alitoa taarifa za awali hadi kumsaidia mtoto huyo kwenda kutibiwa, alisema ameumizwa sana na kifo cha mtoto huyo. Katika nukuu, Flora anasema hivi: "Nimeumia sana, maana mtoto wa watu hakuwa na hatia. Yule mwanamke alimtuhumu mama yake kwamba anatembea na mumewe. Pasi na uthibitisho wowote akaenda kumwadhibu huyu malaika wa Mungu kwa kumwagia mafuta na kisha kumchoma moto, alisema Flora. Mama wa mtoto huyo, Nyakao Magese, mkazi wa kijiji cha Kicheche, Serengeti, mkoani Mara, alipatwa na kisanga hicho katika kijiji cha Isenye alipokuwa amekwenda kumtembelea mama yake mzazi. Alipofika kijijini hapo, mwanamke aliyetuhumiwa kufanya unyama huo alimfuata na kumuonya kuwa aachane na mume wake kabla ya kutenda unyama huo siku chache baadaye. Alipofika nyumbani hapo na kumkuta Japhet akiwa amelala ndani peke yake, inadaiwa alimwagia mafuta hayo ya taa akamlipua na moto kisha kutoweka kusikojulikana. Mwili wa mtoto huyo umesafirishwa kwenda nyumbani kwao Serengeti mkoani Mara kwa ajili ya mazishi. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.